Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ndio nimeamua kuwa msanii, sio wao. Unajua?
Ila JAIVAH ana mke na ana familia.
Nimekwambia mimi ndo nimeamua, sio wao. Kwa hiyo I don't know kama ninaye sina. Kwa sababu I don't want to make them public.
Maisha na
Unajua, put them in public place na nini na nini, yeah.
Okay, JAIVAH, kwenye ngoma yako Bruda, kwenye video tumeona kama mlikopi fulani hivi na ukiwa na DJRB, na ukiangalia pia DJRB yupo kwenye ngoma ya Darasa wakiwa kwenye gari, na nyie pia ngoma ya Bruda mkiwa kwenye gari.
Yeah.
Tuseme wazo lilikuwa la director au wewe mwenyewe? Naona kama mliiga fulani hivi.
No.
Yes.
Ile ni content ambayo huwa anaifanya DJ Ali B. Yaani you should know better kwa sababu Ali B content yake ni watu kwenda kwenye gari yake na kuzunguka nao na record. Kwa si idea ya mtu mwingine karudia. Yaani kama mtu karudia basi ni Ali B. Lakini hiyo ndio idea yake. Yaani kama wewe kila siku lazima ushike hivi mic na makamera. Unaweza kubadilisha hiki kitu? Huwezi. Kwa ndio hivyo hivyo kwa Ali B. Mimi siwezi kusema wewe umerudia umemwiga mtu mwingine kwa sababu umeweka mic hivi. Ali B ile ndio content yake.
Na pia official video inatoka lini?
Very soon tutaangalia mwezi wa kwanza au kama tunaweza tukawapelekea au mwezi wa pili. Ni business strategy tu. Kama itaruhusu.
Ngoma ni kali. Okay, ngoma ni kali. Tuone video ikiwa imekosti pesa kubwa.
Nini hii video?
Yes.
Hii ya nani? Ya Ali B.
Bruda. Yes, ya Bruda.
Hii ya Ali B.
Yes, yeah.
No, haija cost much. Haija cost much at all.
Okay.
Yeah.
Na official video tuone kwamba itakuwa ina gharama kubwa zaidi.
Yeah, nadhani inaweza actually tutajaribu kutengeneza kitu kizuri. Na sometimes kitu kizuri ni idea rather pesa, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ukatumia pesa nyingi na usipate kitu kikali vile vile. Kwa hiyo the thing is tutajaribu kutengeneza kitu kikali. Kama tulivyotengeneza ngoma, tulijaribu kutengeneza ngoma kali na tukapata hit. Basi tutajaribu kutengeneza pia ngoma kali hivyo hivyo. I mean video kali hivyo hivyo. Yeah.
Away.
Awe.
Inakuwaje?
Buruda mzee.
Kama kawa.
Kama kawa.
Naomba nipate kidogo maoni yako juu ya mwaka 2023. Kwa upande wako ulikuwa mwaka gani?
E bwana, mwaka 2023 ni mwaka muhimu sana actually kwa sababu mimi binafsi umeweza kunifungulia milango mingi sana kwenye game yangu, kwenye maisha yangu. Na nikizungumzia miaka mingine nyuma, sio kama haikuwahi kunifanyia vitu, lakini mwaka 2023 umekuwa the best year.
Kwa mwaka 2023 kama ulivyosema, kwa kweli ni best year kwako JAIVAH, lakini haswa mwezi wa 12 umekuwa best of the best kwa sababu naona Instagram imechafuka kweli kweli. Kila kona ni away, away, away. Haswa kina dada, away imekuwa kama umewaloga kinamna fulani. Nini JAIVAH ambacho umefanya kwenye away ambacho kimesababisha mji hauelewi kabisa?
No, cha kwanza nadhani ni uniqueness. Unajua game inahitaji upya kila wakati, umeelewa? Na nadhani huo upya labda mimi Mungu amenijalia nimeweza kuuleta kidogo, na ndio kitu ambacho kinafanya labda hata the internet na break na nini na nini, kwa sababu ya maybe sauti yangu, kwa sababu iko tofauti na wasanii wengine, maybe aina ya muziki naofanya, style na nini. Kwa hiyo iko kitu nadhani ndio kilichosababisha hii controversy, lakini ukitoa yote, mimi nadhani nashukuru tu Mungu. Siwezi kusema sipendi hiki kitu, nafurahia kwa kweli. Na kweli mwezi wa 12 umekuwa noma zaidi. Yes, kwa sababu umeweza kunifungulia pia mlango wa 2024 nikiwa bado niko vizuri.
Okay.
Yeah.
Moja ya comment ambazo nimekuwa nikiziona sana kwenye mitandao, watu wanadai kwamba JAIVAH ndo amekuwa msanii wa kwanza kumfunika Marioo kwenye kila kolabo. Naomba toa comment yako juu ya hiyo.
Eh bwana, hapo sina comment hapo. Yule bwana yule ndo mtu mbaya nadhani kuliko, naweza nikasema kuliko watu wengi, ni kati ya watu wabaya. Umeelewa? Marioo ni kati ya wasanii noma kabisa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi I don't think naweza nikamfunika Marioo kirahisi hivyo. Yes.
Kwa upande wangu leo Omari akiwa anafanya interview na Skywalker, moja kati ya interview ambayo nao ina run kwenye mitandao, Marioo amesikika akidai kwamba kuna watu ambao wanamDM sana PAULA, kuna watu wanamfuata sana PAULA, wanaongea naye, wanataka kwamba wawe naye kwenye mahusiano licha kwamba wanajua yuko na Omari, lakini kuna watu ambao hawataki kuona mahusiano yao. JAIVAH, just weke wazi. Tumemwona Diamond majuzi kaanika tu kwenye Insta story, hataki mambo mengi. Yawezekana JAIVAH analipenda sana ili penzi la Marioo na shemeji yake. Hebu waambie tu wale ambao wanamfuata PAULA kila siku mitandaoni, wachane tu hapa bwana. Yaani hatutaki mambo ya kuficha ficha sasa 2024 hii.
No. Actually sio kwa sababu ya ugomvi ama nini. Unaona, mimi nadhani kwenye kila kitu respect ni kitu cha muhimu sana, right?
And most importantly, ukiona mtu au ukimfahamu mtu wa mtu, umeona, na wewe ukiamua kuintervene kutaka kufanya mambo yako, ni unakuwa disrespectful, umeelewa eh? Kwa kama unajua huyu ni mke wake fulani na wewe unaamua kuingilia kati, kwa kitu sio kizuri, achana nacho. Sababu Marioo na ALIKIBA kuna nyimbo wameimba, right? Inasema mke wa mtu, mume wa mtu sumu. Yeah, so you never know hawa watu wanapendana kiasi gani na wewe unaweza ukaleta damage gani, umeelewa? Kwa mimi nadhani hata wewe usingependa uone mke wako, rafiki yako au mtu unamfahamu anamDM kimapenzi au labda anamuongelesha kimapenzi, umeelewa? Kana kwamba kama anataka kukupindua, sio kitu kizuri, maana yake hakuheshimu huyo mtu.
Moja ya verse ambayo inapendwa sana kwenye ngoma ambayo umetoa na Marioo, latest song yako ni ile Akomila Mikuu JAIVAH, Akomila Mikuu Coach, Akomila Mikuu Striker.
Yeah.
Nataka uambie maana ya hayo maneno ni nini?
No, pale anauliza ubani kama lako au anasema nani jina lako? Yeah, anasema ikama la mingu JAIVAH, ikama la mingu coach, ikama la mingu striker, kwamba jina langu ni JAIVAH, jina langu ni coach, jina langu ni striker. Yeah.
Sasa hatujawahi kukuona uwanjani, hiyo striker wa wapi huo?
Oh, wenzako wameniona uwanjani, unalala sana wewe.
Hivi JAIVAH, unapo
Yeah.
JAIVAH, leo miongoni mwa washikaji zako ambao wamefika ni Gigy Money.
Yeah.
Tumeanza mwaka, una nini cha kumwambia Gigy Money?
Gigy Money ni sensational, anapendwa sana na watu, lakini anapendwa sana na wanawake wenzie. Unajua ni kitu kigumu sana sometimes kuona iko kitu. Kwa mimi nachomwombea Gigy Money ni msanii, magoma tu, aendelee kutoka magoma, lakini pia aendelee kufanya na shughuli zake nyingine, watu wanampenda. Whatever happened hapa katikati ni setbacks ndogo ndogo ambazo sometimes zipo. Umeona, obstacles zilikuwepo kwa ajili yetu sisi wanadamu, sio kwa ajili ya mbuzi ama paka. Kwa matatizo ni yetu, tunatakiwa tuyavae, na sometimes tuweze tuyachukulia kwa uzito fulani ama kwa wepesi na tuendelee na maisha.
Miongoni mwa story ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na tofauti kati ya Gigy Money na mshikaji wake ambaye ni Jonijo. Lakini katika listi ya watu ambao inasemekana kwamba chanzo cha ugomvi alikuwepo ni JAIVAH. Unalipi kwanza ushakutana na hiyo story kwanza?
Na wambea wanasema alipiga pombe za watu.
Yeah. Mimi nimeisikia hiyo kitu, lakini kama nyewe mnavyojua, mi nimekuja kwenye game, sikuja kwa scandals, sikuja siku kwa kiki and stuff, right? Na hata hiyo siku kuna mshikaji wetu alikuwa ni birthday yake, nadhani mnamjua Natalie. Mimi nilienda ku show love, nilikuwa na Moko actually. Kwa hiyo tulipita, lakini Gigy alikuwepo na watu wengine. Nilipata nafasi ya kufika ndani, nikaenda nika show love. Lakini actually sikumkuta Hamisa Mobetto kama ambavyo imeandikwa, umeelewa eh? Mimi nilifika Hamisa Mobetto hayupo, na nilifika nilikaribishwa tu kinywaji na sikukaa sana. Actually ilikuwa mida kama ya saa 9 kuelekea saa 10, kwa hiyo ilikuwa ni late sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilifika tu nikaribishwa kinywaji, na hata kinywaji chenyewe hata sikunywa nadhani. Tukakaa kidogo tu tukaondoka.
Hivi JAIVAH, katika mziki wako unaandaa, ulizani vocal unazoingiza kwenye mziki wako au sauti yako, kipi ambacho mashabiki wanakipokea kwa haraka zaidi?
Actually cha kwanza nilikuwa nategemea ngoma zaidi. Yaani ngoma ndio itafanya vizuri rather my voice.
Mbona sauti ina trendi zaidi eh? Sauti ya JAIVAH imefanya nini? Mimi nataka kujua sauti ya JAIVAH ndani yake na nini.
Ndio hivi vitu vingine unaenda kununua vitumbua viwili unapewa nyongeza.
Big up sana kwa time yako.
Thanks.
Asante sana Jay.
Bana pamoja sana. Love.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.